بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، tuendelea na sehemu ya pili katika kumzungumza Imamu Dar al-Hijra Malik ibn Anas ibn Anas Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir rahimahumullah ta'ala. Jana ndiyo ilikuwa jilsa ya kwanza tulofungua nayo mihadhara hii ambayo tuloianza katika siku ya jana katika kuzungumza aqaidul a'immatul arba' au i'tiqadul a'imma al-arba', i'tiqad ya maimamu wanne. Almafrud ilikuwa jana tumalize kutaja tarajum au sira ya al-Imam Darul Hijra, illa kilichotuchelewesha kwa kwamba ilikuwa ndio muhadhara wangu wa kwanza, kulikuwa ni baadhi ya mambo lazima tuyaeleze kama madkhal lidukhuli fil mawdu', kama mlango wa kuingia katika maudhu kama haya. Na walillahi alhamd, katika mambo ambayo muhimu tuliyozungumza, fadilatul akh al-fadil Ustadh Abu Umar na taraji ameyazungumza. Tulisema ya kwamba aimma wa madhahib hawakuwa hawa ni wanne, isipokuwa hawa walikuwa ni nani? Ni mashhur. Na yeye nafikiri katika nadwa la'alla ghadan insha Allah atakuja kuelezea ni kina nani hawa wengine, kina Sufyan ath-Thauri na wengine. Darsa yetu ya jana tulianza kumuelezea al-Imam Malik. Kwanza tukaeleza maulama wanamzungumza vipi mwanachuoni kama huyu Imam Darul Hijra Malik ibn Anas, alikuwa ni mtu gani na maulama wamemzungumza vipi. Tukataja kauli ya al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala, na tukataja kauli ya pili, mmoja katika watu ambao waliobahatikiwa kukaa na kusoma kwa mwanachuoni huyu Abu Mus'ab, akitueleza namna walivyokuwa katika mbele ya al-Imam Darul Hijra wakati wa kutafuta ilmu. Tulieleza nasabu yake, jina lake, kusoma kwake na kuanza kukulia kwake, nyumba aliyokulia na namna mamake alipokuwa akimuhimiza mwanawe Malik bin Anas ya kwamba aende akatafuta ilmu na akimuhusia na kumwandaa, tukilinganisha na mama zetu ambao tulionao sisi leo. Hivi ndivyo walivyokuwa hawa mamama walipowalea watu kama hawa, wakawa ni watu ambao ni nguzo katika Uislamu.
Ndani ya Madina Rasulillah. Malezi kama haya ni malezi ambayo ni nadir. Mama amwambia mtoto njoo, amwambia ngoja nikuandae, nikuvalishe mavazi ya kwenda katika ilmu. Halafu akamwambia nenda kwa mwanachuoni fulani, wende ukasome adab kabla ya kusoma ilmu. Nenda kajifundishe adabu yake, yani kabla ya kwenda kusoma ilmu kakae ujifundishe adab kutoka kwake. Nani huyo mwanachuoni gani ambaye mama Malik bin Anas alimwambia mwanawe nenda kwa ule mwanachuoni ukasome, lakini kabla ya kwenda nenda kajifundishe adabu yake kabla ya ilmu yake? Tayib, ilikuwa nani? Naam, Rabia. Naam, Rabia ndiye huyo alikuwa katika miongoni mwa masheikh wa al-Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, alosoma alozaliwa katika mji wa Madina, akakulia katika mji wa Madina na akasoma katika mji wa Madina, na mpaka akawa ni mwenye kusomesha, yani katika umri katika mji wa Madina tu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Na mengi katika darasa yetu ya jana tuliyataja, isipokuwa kuna nukta muhimu yani ambayo napenda kuigusia kabla ya kwenda mbele na wakati ambao wenda, ya kwamba al-Imam Malik ibn Anas Imam Darul Hijra aliishi katika zama za dola mbili kubwa miongoni mwa dola za Kiislamu. Aliishi nusu ya umri wake kukulia kwake na nusu ya umri wake katika utawala wa Bani Umayya. Halafu sehemu ya pili wa umri wake akaishi chini ya utawala vile vile wa Banu al-Abbas. Kwa hivyo ya kwamba al-Imam Malik aliishi yani katika zama za dola mbili. Umri wake wa kwanza, nusu ya umri wake wa kwanza aliishi katika utawala wa dola ya Kibani Umayya, alafu umri wake wa pili au sehemu ya pili wa umri wake aliishi katika dola ya Abbasiya. Yani kwa hivyo aliishi katika dola hizi ambazo ni mbili. Swala jingine moja katika ikhwa aliniuliza, je, hakuwa na watoto? Swala zuri, yani ya kwamba al-Imam Malik aliruzukiwa watoto watatu. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Yahya, na mtoto wa pili alikuwa ni Muhammad, na akaruzukiwa binti wa kike ambaye alikuwa akiitwa Fatima. Binti huyu alikuwa ni mtoto wa kike ambaye ni alima, alikuwa amehifadhi kitabu cha babake cha Al-Muwatta. Muwatta Malik ni katika kitabu miongoni mwa muallafat qayyima ya Imam Malik rahimahullah. Tutakuja kuhusu kitabu hiki mbele ya darsa tutakaoendelea. Ayuha al-ahibba, al-Imam Malik ni mmoja katika maulama ambao walioishi katika mji wa Madina na wakasoma katika mji wa wapi? Wa Madina. Al-Imam Malik wasema ahlul ilmi wal fahmi qad takalmaza Malik على العديد من الفقهاء حتى أوصلهم بعض العلماء إلى أكثر من 900 شيخ وفقيه. Wasema ahlul ilmi wal fahm, wanazuoni, na maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake At-Tamhid. At-Tamhid ni kitabu miongoni mwa shuruh za Muwatta Malik, ambao ni sharh ambaye ni qayyim jiddan ya Muwatta Malik aliandika Ibn Abd al-Barr. Mwanachuoni huyu wa Kimalik Ibn Abd al-Barr aseme ya kwamba Malik alisoma kwa wanachuoni wengi mpaka maulama wakaweza kufikia idadi ya mashekhe ambao alisoma kwake akthar min 900 faqihin sheikhin wa faqih, zaidi ya mashekhe 900. Alisoma vipi? Alikuwa na wakati gani wa kusoma? Allah subhanahu wa ta'ala si ajabu, yani mtu akambarikia umri wake, akaweza umri wake ukawa ni mchache, akaubariki umri wake, akaweza kufanya mambo ambayo kama aliishi zaidi ya umri 100. Na hili liko katika tarehe Na mfano wake ni al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Na kila tunachokisema twajaribu kuwa na kitu chaitwa amanatul ilmiya. Amanatu al-ilmiya, twakusia kitu na tataja masdar yake na reference yake, na hii ndiyo yaitwa katika lugha ya ilmu amanatul ilmiya. Kwa hivyo maneno haya si yangu, msije mkauliza Naaman hauntoa wapi. La, ni maneno ambayo ameyazungumza Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake chaitwa At-Tamhid, mujallad wa kwanza ukurasa wa 75. Lakini katika hawa masheikh sisi tutawazungumzia mashekhe wanne miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao waliosoma kwa al-Imam Malik. Imam Malik al-ikhwa nawakumbusha ni imamu Dar al-Hijra, ni katika mwanachuoni wakubwa katika mji wa Madina. Kwa hivyo tuna haki zaidi sisi ya kwamba kumpa haki yake katika kumzungumza na katika kumtaja, pamoja na kwamba lubbul mawdhu twazungumza juu ya aqida ya al-Imam Malik, lakini katika kumueleza kwa nini kidogo twakundua, kwa sababu ni katika wanazuoni ambao baada ya matabi'in walikuwa na dauri kubwa ya kusomesha na kueneza Uislamu na fatwa ndani ya mji wa Madina. Kwa hivyo tuna haki zaidi ya kumpa wasaa wa kumueleza nani al-Imam Malik, kwa sababu ya kwamba huenda baadhi yetu sisi wakaona ya kwamba ni mtu mdogo kama watu wengine. La, Imam Malik alikuwa ni mtu ambaye anamita na wanazuoni wanamzungumza kwa namna ambayo kubwa kabisa, kama tutakavyokuja kutaja mbele. Moja katika maulama shekhe ambao alisoma kwao al-Imam Malik ni Ibn Hurmuz. Ni Ibn Hurmuz. Andika, ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, walakin in kurrira qarra. Ibn Hurmuz huyu ndio shekhe wa kwanza miongoni mwa mashekhe wa nani? Al-Imam Malik, ambaye jina lake ni Abdurrahman ibn Hurmuz Al-A'raj. Abdurrahman ibn Hurmuz Al-A'raj, Abu Daud Al-Madani, مولى ربيع بن الحارث بن عبد المطلب. Ibn Hurmuz ni katika mawali. Mawali ni wale watumwa ambao waliwatahuru, na ukisoma katika tarajum za ulama hasa katika matabi'in, wengi wao walikuwa ni mawali, watu ambao walikuwa ni watumwa na baadaye wakatahuru, lakini ilmu ndio iliwainua. Ilmu ndio nani iliyoinua. Moja katika hao nitawataja ni moja katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alikuwa katika wanafunzi wake wakubwa ndani ya mji wa Makka, dola ya Kiumawiya, Amirul Mu'minin atoa amri ya kwamba wakati wa haji hakuna mtu kutoa fatwa isipokuwa ni nani? Ni huyo. Nani huyo? Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah huyo ni katika maulama ambao asli yake walikuwa ni katika mawali. Wengi katika maulama atabi'in asli yao walikuwa ni watumwa ambao waliwatahuru, na mojawapo akiwa ni nani? Ata ibn Abi Rabah alikuwa ni alim, na vile vile Ibn Hurmuz, Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj, huyu alikuwa ni katika mashekhe wa al-Imam Malik. Naam, wa huwa min at-tabi'in, huyu ni katika tabi'in, amechukua ilmu kutoka kwa sahaba Abi Huraira na Abu Sa'id al-Khudri na Ibn Abbas na wengineo katika masahaba. Shekhe wake alikuwa ni katika nani? Tabi'. Tabi' ni mtu ambaye alisoma kwa nani? Kwa masahaba, wale masahaba ambao walokaa wakafundishwa na Mtume, wakakaa wakaushuhudia wahi ukiteremka, na ndio wale wakasema fa idha lam tara al-hilal fasallim lirrijali ra'awhu bil absar. Wa idha lam tara al-hilal, ikiwa wewe hukuona mwezi, fasallim lirrijali ra'awhu bil absar, basi waheshimu wale watu ambao waliuona mwezi kwa macho wao. Nao ni nani? Ni sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu Ibn Hurmuz shekhe wa kwanza wa Bukhari, asema maulama yani ya kwamba al-Imam Qadhi Iyad katika Tartibu al-Madarik, kana yatihi ilayhi bukra fama yakhruju hatta al-layl.
Alikuwa al-Imam Malik akija kwa shekhe wake huyu asubuhi mapema, hatoki kwake isipokuwa ni usiku. Isipokuwa ni nani? Ni usiku. Na mtu wa pili au shekhe wa pili, nitakwenda haraka haraka riayatan lilwaqt, katika miongoni mwa mashekhe maima ambao alisoma kwao al-Imam Malik rahimahullah ni Rabi'a ibn Abi Abdurrahman Furukh at-Taymi au Rabi'atu ar-Ra'i. Huyo ni moja katika mashekhe wa pili, naye vile vile aambiwa alikuwa ni katika mawali. Huyu aliwapata baadhi ya masahaba na akabiru min at-tabi'in, na wakubwa miongoni mwa tabi'in. Na huyu bwana alikuwa sahibu al-fatwa bil Madina, alikuwa ni mtu ambaye mwenye akitoa fatwa akiheshimika ndani ya mji wa Madina. Na huyu ni miongoni vile vile mwa mashekhe ambao walisoma kwa wale al-fuqaha as-sab'a ambao walikuwa katika mji wa Madina. Jana tulisema ya kwamba yani al-Imam Malik alisoma kwa al-fuqaha as-sab'a, wale mafuqaha sab'a maaruf ambao walikuwa katika mji wa Madina. Tawajua na nani ambaye aliwahifadhi al-fuqaha as-sab'a? Wa kwanza ni Sa'id ibn al-Musayyib, ama sio? Mwingine Muhammad ibn Abi Bakar na wengineo. Hatutaki kupoteza wakati inshallah, ya kwamba hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa huyu bwana Rabi'a, ni katika wale mafuqaha na ni miongoni mwa walimu wa al-Imam Malik. Watatu Nafi' maula Abdullah ibn Umar. Nafi' maula ni mtu ambaye alikuwa ametawaliwa na nani? Na mtu. Sasa huyu Nafi' alikuwa ni kijakazi cha Abdullah ibn Umar, wa huwa min kibari tabi'in as-salihin, ni katika kibaru tabi'in, wale matabi'in wakubwa watu wema, wa min athiqat almashhurin bilhadith, na ni katika watu ambao walikuwa thiqat, thiqa kabisa katika hadith. Amepokea kwa Ibn Umar na Abu Huraira na Abu Sa'id al-Khudri na Umm al-Mu'minin Aisha na wengineo katika masahaba. Huyu bwana Nafi' maula Ibn Umar min kibari shuyukh Malik, huyu ni katika yani mashekhe wakubwa wa al-Imam Malik. Malik mwenyewe wasema kama ilivyonukuliwa kutoka katika Ad-Dibaj ya Ibn Farhun, asema qala Malik, asema Malik, kuntu ati Nafi'an nisfa an-nahar, mimi nilikuwa nkija kwa Nafi' katikati ya mtana, wama tudhilluni ash-shajara min ash-shams, nilikuwa sina hata kivuli cha kuniziba mimi kwa nini cha jua. Na Imam Malik rahimahullah alikuwa akimshika shekhe wake Nafi', akimpeleka msikitini, akikaa naye na akichukua hadithi nyingi, mpaka ahlul ilmi wasema waqad akhadha anhu kathiran min al-ahadith. Al-Imam Malik amechukua hadithi nyingi sana kutoka kwa nani? Kwa shekhe wake Nafi' maula Abdullah ibn Umar, mpaka na fatawa za Abdullah ibn Umar. Na ukirudi katika kitabu cha Al-Muwatta ambacho ni kitabu adhim cha al-Imam Malik bin Anas, riwaya nyingi zimetokana na kutoka kwa Malik, kwa Nafi', kwa Abdullah ibn Umar. Na ndio al-Imam al-Bukhari akasema ya kwamba yani asahhu al-asanid Malik an Nafi' an Ibn Umar, katika sanad za hadithi ambazo ni asah, ni sahihi zaidi, ni sanad ambayo ilipokewa kwa Malik na Malik kwa Nafi' na Nafi' na Ibn Umar, au riwayatu Shafi' an Malik an Nafi' an Ibn Umar, au riwaya al-Imam Shafi' kutoka kwa Malik na Nafi' na Ibn Umar. Kwa hivyo kwamba kuonyesha kwamba yani al-Imam Malik ibn Anas alichukua hadithi nyingi kutoka kwa nani? Kwa mwalimu wake Nafi' maula Abdullah ibn Umar. Mwanachuoni wanne miongoni mwa mashekhe mashuhur ambao walisoma kwake al-Imam Malik ibn Anas ni Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri au jina lake Muhammad ibn Shihab az-Zuhri al-Qurashi. Huyu ni mwanachuoni wanne miongoni mwa maulama ambao walimsomesha al-Imam Malik, na huyu naye Amesoma kwa Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Jaafar na kwa Rabi'a na masahaba wengine. Kana az-Zuhri thiqa, Zuhri katika watu ambao ni thiqa, waaminifu katika masala ya hadith, tena kathirul hadith, alichukua hadithi nyingi za Mtume, wal ilmu wal riwaya. Huyu bwana alikuwa ni mtu ambaye waajabu katika fiqh yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa fahamu kubwa kabisa na akili kali, mpaka yeye mwenyewe akasema mastawda'at qalbi shay'an qattun fanasituhu, moyo wangu haukuingia kitu chochote ndani katika ilmu nikakisahau. Kinachoingia katika moyo wake ilikuwa hakisahau. Nani huyo? Ibn Shihab Az-Zuhri, katika wanazuoni wa nani, wa mashekhe wa nani, wa al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala. Yani al-Imam Malik taban alikuwa ni mtu mwanachuoni, alikuwa ni mtu muhaddith, alikuwa ni mtu faqih, alikuwa ni mtu mwenye akhlaq na adab. La budda an yakuna lahu tullabun kuthur, lazima awe atakuwa na wanafunzi wengi. Halafu maulama wakasema kama alivyosukulu al-Imam Qadhi Iyad katika kitabu chake Tartibu al-Madarik. Jana nilisema ya kwamba al-Imam Qadhi Iyad ni katika maulama wakubwa, ni katika maulama wa mwanzo mwanzo wala sherehe Sahih Muslim. Ukisoma katika Sahih Muslim mara nyingi al-Imam an-Nawawi yasema qala Qadhi Iyad. Qadhi Iyad alimtangulia al-Imam Muslim katika kusherehesha nini Sahih Muslim. Qadhi Iyad, yani yasema al-Imam, yani Qadhi Iyad katika kitabu chake Tartibu al-Madarik wa Tartibu al-Madarik, yani wa Taqrib al-Masalik limaarifati a'lam al-Imam Malik, asema ya kwamba walam yu'raf imam min al-a'imma lahu min at-talamidh kama urifa Malik, haikutambulikanwa imamu katika maimamu ambao walikuwa na wanafunzi wengi kama Malik rahimahullah. Yani tabaani faqad kanu kathirina jiddan, asema walikuwa na wanafunzi wengi. Tabaadat aqtaruhum sharqan wa gharban, walikuwa watoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, mashariki na magharibi, min Khurasan wal Iraq والشام، وكان أكثر تلاميذه من المدينة ومصر وشمال أفريقيا وبلاد المغرب والأندلس. Yani ya kwamba hawa ndio wanafunzi wa Imam Malik, walikuwa watoka katika sehemu mbalimbali waja katika mji wa Madina kutafuta nini? Ilmu. Moja katika sunna ya kutafuta ilmu ni kutoka mtu akenda akaitafuta ilmu, na ilmu haimjili mtu kama alivyosema al-Imam Malik, al-ilmu yati wala yu'ta, ilmu yafuatwa haikufuati wewe baba, wataka ilmu nenda. Na ndiyo mwanzo wa darasa yangu ya jana nilipoanza, nilianza na neno lake Allah katika sura At-Tauba, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mtume akasema mwenye kusenda kusoma ilmu ni kama mujahid, ana thawabu ya hija na umra tama tama, kwa hadithi ambayo ni sahihi, yule ambaye atakayekwenda kusoma nini? Ilmu. Kwa hivyo watu walikuwa wakitoka sehemu wanayotoka wanakuja katika kwa Imam Malik kuja kusoma. Miongoni mwa wanafunzi mashuhuri wa al-Imam Malik, miongoni na hawa ndio waliokuwa sababu wanafunzi wake wengi kueneza madhhab ya Imam Malik katika miji yao na miji mingine. Yani madhhab ya Imam Malik yalienea katika miji mbalimbali kwa sababu ya wale wanafunzi ambao wengi waliokuja katika mji wa Madina kusoma kwa al-Imam Malik. Miongoni mwa wanafunzi ambao ni mashuhuri wa Imam Malik ni Ibn al-Qasim, Ibn al-Qasim ambaye ni Abdurrahman ibn al-Qasim, Abdurrahman ibn al-Qasim al-Misri al-Faqih al-Maliki. Huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa nani? Wa al-Imam Malik, ambaye alisafiri kutoka Misri mpaka Madina, akakaa kwa al-Imam Malik zaidi ya miaka 20 au muda wa miaka 20, mpaka akawa ndio mwanafunzi wa kwanza alo graduate Kwa al-Imam Malik, na akatoka na shahada kubwa kabisa mpaka amenukul yani al-Imam yani Ibn Khallikan katika Wafayatul A'yan, yani ya kwamba faqad suila Malik, al-Imam Malik aliulizwa an Ibn al-Qasim wa Ibn Wahab, juu ya mwanafunzi wake Ibn al-Qasim na mwingine Ibn Wahab, wawaonaje hawa? Akasema ya kwamba Ibn Wahab alimun wa Ibn al-Qasim faqih. Kuhusu wanafunzi wangu hawa wawili, Ibn Wahab huyu ni alim na Ibn al-Qasim ni nani? Ni faqih. Yani na Ibn al-Qasim kwa kwamba ni mwanafunzi wa kwanza katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Malik, wa huwa ahadu ar-ruwat alladhina rawaw al-Muwatta an Malik, ni katika wale wapokezi wakubwa waliipokea au walichokipokea kitabu cha Muwatta kwa Imam Malik. Wa riwayatuhu, riwaya ya nini ya iliyopokewa kutoka kwa Ibn al-Qasim kwa Imam Malik kuhusu kitabu cha Muwatta, wasema ahlul ilm tuaddu min asah ar-riwayat, huzingatiwa ni katika riwaya ambazo ni sahihi kabisa, riwaya ambazo ni sahihi. Mpaka al-Imam an-Nasa'i yasema Ibn al-Qasim thiqatun rajulun salih. Huyo Ibn al-Qasim al-Imam an-Nasa'i ampa tazkiya asema thiqa, ni mtu mwaminifu, rajulun salih, na ni mtu mwema. Mwingine Ibn Wahab, Ibn Wahab ni katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Malik ambaye jina lake ni Abdullah ibn Wahab. Huyu bwana katika manaqib ambao alipata kwa mwalimu wake al-Imam Malik, wanasema wanazuoni wa tarikh, hakuwahi al-Imam Malik kumuita yoyote katika wanafunzi wake kumpa laqab ya al-mufti, kumpa laqab ya nini? Ya mufti, isipokuwa Ibn Wahab. Mpaka alipokuwa amtuma katika sehemu mbali kwenda kutafuta ilmu, akaenda kule amwandikia barua, ampelekea kwamba nampelekea mufti. Shekhe ampa wanafunzi wake laqab ya nini? Ya mufti. Hii hapana shaka ya kwamba alikuwa amekinai ya kwamba mtu ambaye alikuwa ameshiba katika nini? Katika ilmu. Na mwingine katika miongoni mwa wanafunzi wakubwa al-Imam Malik ambaye nataraji ndio atakuwa ni wa mwisho ni Asad ibn al-Furat ibn Sinan. Ni Asad ibn al-Furat ibn Sinan. Huyu bwana asili yake atoka Khurasan, babake alimtoa akampeleka Tunis, akamleta Madina, akasoma kwa al-Imam Malik, na alikuwa ni katika wanafunzi wakubwa na al-Imam Malik. Pamoja na kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa ilmu, na kuna jambo jingine ambalo alikuwa nalo huyu bwana, alikuwa ni mujahidan adhima, ni mtu mwenye kupigana jihad, aliongoza jeshi katika jihad na akafa shahidi katika wanafunzi wa al-Imam Malik. Alikuwa akisema ana Asad, jina lake ni Asad, babake ni Furat, asema mimi ni Asad wa huwa khairul wuhush, na ni katika wanyama bora. Wa abi Furat, na babangu ni Furat, wa huwa khairul miyah. Furat ni maji bora kabisa. Furat ni jina la mto, liko wapi? Taharraku harriqu zuyulakum ya ikhwa. Naam, Furat Iraq, jazakallahu khair, nahru al-Furat. Naam. Alafu wajaddi Sinan, Sinan ni uta, yeye ni Asad, babake ni Furat na babu yake nani? Sinan, ambaye ni uta. Twaja katika masala thanaul ulama alayhi, yani alim yoyote, moja katika mambo ambayo yanayopelekea kwamba alim yule kuwa na thamani wakati anapopata tazkia na kutajwa kwa vizuri kutoka kwa maulama wenzake, kuthibitisha kwamba yeye ni mtu ambaye ana ilmu. Na unaposoma biography ya alim yoyote utakuta fanaul ulama alayhi, yani sifa za wanazuoni kumtaja kwa uzuri kwa kuthibitisha ilmu yake mtu kama huyo. Al-Imam Malik vile vile kuna baadhi ya maulama ambao walimtaja vizuri yani mtu kama huyo. Al-Imam Adh-Dhahabi amenukulu katika Siyaru A'lam an-Nubala wa an Ibn Uyayna Kutoka kwa Ibn Uyayna asema Malikun alimul Hijaz, Malikun alimu ahli al-Hijaz, Malik ni mwanachuoni wa watu wa Hijaz, wa huwa hujjatu zamanihi, na ni hujja katika zama zake, na ni hujja katika nini zama zake. Kwa hivyo kwamba amestahiki kupewa lakabu hii alimul Madina, faqihul Hijaz, na maulama wengi wamemfanyia nini sanaa na wakashuhudilia kwamba alikuwa ni mwaminifu katika ilmu, alikuwa ni mwaminifu katika ilmu kama alivyosema haya al-Imam adh-Dhahabi. Akasema al-Imam Shafi'i, Malik ustadhi, Imam Malik ni mwalimu wangu, wa anhu akhadtu al-ilm, na mimi nimechukua ilmu kutoka kwake yeye. Akasema vile vile al-Imam Ash-Shafi'i, idha dhukira al-ulama, mahala popote ambapo wanapotajwa maulama, famalikun najm, Malik huwa ndiyo nyota star. Al-Imam Shafi'i asema idha dhukira al-ulama, wanapotajwa wanachuoni, famalikun najm, Malik huwa ni katika nini mastaa maulama. Haya vile vile ni maneno katika kutubu tarajum. Na vile vile Yahya ibn Sa'id al-Qattan na Yahya ibn Ma'in walikuwa wakisema Malikun amirul mu'minin fil hadith, Malikun al-Imam Malik amirul mu'minin fil hadith, ya kwamba huyu alikuwa ni amirul mu'minin katika masala ya hadith. Yani wanazuoni wa hadith wana title ambazo walizonazo, yani ya kwamba huyu ni kadha, huyu ni kadha, huyu ni kadha, katika daraja ya mwisho ambayo anawepewa, yani mwanachuoni wa hadith akawa amfikiria level kubwa, anaitwa ni amirul mu'minin. Na katika zama hizi wa mwisho ambaye alomalizikia na laqab ya amirul mu'minin ndani ya hadith ni al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ni al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Yani ya kwamba haya ni miongoni mwa maneno na sanaa ya maulama juu ya nani, ya al-Imam Malik rahimahu, al-Imam Malik bin Anas, mpaka mwisho kama alivyopokea al-Imam Shafi akasema idha jaaka al-hadith an Malik fashdud yadayka bihi. Asema yani al-Imam Malik, idha jaaka al-hadith an Malik, ikikujilia hadith ya kwamba hii impokelewa na Imam Malik, fashdud yadayka bihi, funga mikono yako kisawasawa uipokee. Maneno haya an yanqulu nani Qadhi Iyad katika kitabu chake Tartibu al-Madarik, Tartibu al-Madarik, ya kwamba Imam Shafi asema ukisikia hadith imekuja kutoka kwa Imam Malik basi ipokee. Imam Malik rahmatullahi alayhi namna gani alipokuwa akizifanyia izzi ahadithi za Mtume, alikuwa hali gani? Izzuhu wa tawqiruhu lihadithi an-nabi, namna alipokuwa na izzi na hishma katika kuheshimu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano, twamtaja Imamu Darul Hijra, ni imamu ambaye alikuwa na manaqib ambazo ni makubwa. Kwa hivyo ndio wakasema pamoja na kwamba lubi ya darsa ni kutaja aqida, lakini tuna haki ya kumpa kisawasawa kumjua Imam Malik bin Anas. Kila mtu anaposikia al-Imam Malik amjue ni mtu gani. Ibn al-Jawzi katika Sifatu Safwa na Abu Nu'aym katika Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya an Ibn Abi Uwais asema kana Malik idha arada an yuhadditha. Al-Imam Malik alikuwa anapotaka yani kusomesha hadith na kuwafundisha watu hadith, tawaddaa, kwanza hutawadha, wajalasa ala sadri firashihi, kisha akakaa kwenye tandiko lake, wasarraha lihiyatahu, akatana ndevu zake, watamakkana fil julus, akakaa kisawasawa, biwaqarin wa haiba, kwa hisma na haiba, thumma haddatha, kisha baadaye ndiyo akaanza kusomesha hadithi. Hujipamba, akatengeza ndevu zake, akaeka uzuri, akakaa katika majlisi yake. Akaulizwa, kwa nini wafanya hivi wewe? Akasema, uhibbu an u'azzima haditha an-nabi, mimi nafanya yote haya, napenda kuadhimisha hadithi za Mtume, wala uhadithu bihi illa ala tahara, Wala mimi sisomeshi hadithi za Mtume isipokuwa nikiwa katika tahara, muttakian, nimekaa vizuri. Wa kana yakrahu an yatahaddatha fi at-tariq wa huwa qa'im, alikuwa hapendi kusomesha hadithi akiwa njiani au akiwa haraka, alikuwa ni jambo ambalo halipendi. Na vile vile Al-Hafidh Al-Mizzi katika kitabu chake Tahdhibul Kamal amuelezea Imam Malik namna alivyokuwa, aseme ya kwamba kana Malik ibn Anas idha arada an yajlisa lilhadith, anapotaka kusomesha hadith ightasala, yuoga, watabakhara, akajifukiza, watatayaba, akajitia manukato, akaja akasomesha hadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Malik yani ni imamu ambaye alisomesha na Allah akampa ilmu ya mapema, akaanza kutoa fatwa, yani ya kwamba yeye mwenyewe wasema kama ilipopokewa katika sifatu safwa, aseme ya kwamba ma aftaitu hatta shahida li 70 anni ahlu lidhalik, asema sikuanza kutoa fatwa katika mji wa Madina mpaka waliponishuhudia mimi maulama 70 walomzidi ilmu, wakamshuhudia na kumpa certificate ya kwamba yeye anastahili. Hivi ndivyo alivyokuwa nani al-Imam Malik. Na vile vile alikuwa akisema innama ana bashar, jamani mimi mwanadamu, mimi ni mwanadamu, kama alivyonukulu maneno haya al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala, asema ya kwamba yani asema Ma'an ibn Isa sami'tu Malikan, nilimsikia al-Imam Malik yaqul, akisema innama ana bashar. Yote haya alikuwa nayo, asema mimi binadamu, ukhti'u, nakosa, wa usibu, na napata. Fandhuru fi ra'yi, zitizameni rai zangu mkizitoa. Fakullu ma wafaqa alkitab was-sunna, kila kauli yangu ambayo itakaoafikiana na kwenda sawa na kitabu na sunna, basi fakhudhu bihi, ichukueni. Wama lam yuwafiq alkitab was-sunna, na ile ambayo haikuwafikiana na kitabu na sunna, fatrukuhu, iwacheni. Na haya kama makumbuka jana mukaddima wa darsa yangu nilisema aimmatul arba walijitoa katika lawama kabisa wakiwa hai, ya kwamba kauli zao zifuatwe endapo zitaafikiana na kitabu na nini na sunna. Na nikatoa kauli nne za maimamu wote nne. Imam Malik ibn Anas, imamu Darul Hijra, hivi ndivyo alivyokuwa mwanachuoni kama huyo. Na mwisho akasema jannatul alim la adri, ngao ya mwanachuoni ni kusema ya kwamba la adri, mimi sijui. Mwanachuoni asione haya. Na Imam Malik aliwahi kuulizwa baadhi ya masala mingi yake akasema la adri. Toja katika kumaliza, yani Imam Malik alipatikana na mitihani kama ambavyo alipopatikana na mitihani wengine. Miongoni mwa mtihani alipata al-Imam Malik ma'a jalalati ilmihi, pamoja na ilmu yake, dhuriba, alipigwa. Mwanachuoni namna hii ambaye manaqib haya ni yake, lakini alitandikwa ndani ya mji wa Madina. Sasa suala, alomchapa nani? Kwa nini anchapwa? Na kilichopelekea ni kipi mpaka akafanya vile? Man daraba Malikan wasababu fi darbihi wa fi khilafati man dhuriba, nani alimtandika Malik? Sababu nini? Na alitandikwa katika khilafa gani? Tunasema al-Imam Malik aliishi katika ahadi za dola mbili za Kiislamu. Umri wake wa kwanza nusu yake aliishi katika dola nini ya Kibani Umayya. Umri wake ya sehemu ya pili aliishi katika dola ya nini ya Kiabbasia. Maulama wamekhtalifiana, lakini al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala na al-Imam Abu Nu'aym katika Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya asema ya kwamba fal ashhur, kauli ambayo ni mashhur ya kwamba anna Ja'far ibn Sulaiman darabahu fi wilayatihi al-ula fi al-Madina.
Jaafar ibn Sulaiman ndiye alomtandika al-Imam Malik katika utawala wake wa kwanza wa Madina. Sababu ya kupigwa al-Imam Malik ilikuwa ni nini? Qila, sababu ya kwanza yasema inna Jaafar ambaye alikuwa ni amir wa Madina, nahahu an at-tahadduth bihadithin laysa ala mustakrahin talaq. Jaafar amir wa Madina alimkataza yani al-Imam Malik asizungumzie hii hadithi ya kwamba yule ambaye alotenzwa nguvu akashikwa kikosi kwa lazima akaambiwa atoe talaka, hana talaka. Hii ni hadithi, na al-Imam Malik alikuwa aonelea mwenye kushikwa lazima atoe talaka, akatoa kwa lazima kwa khiari yake, talaka haipiti. Huyu bwana akamkataza kwa sababu alimpelekea mtu darasani kwake akamuuliza kuhusu suala hili. Al-Imam Malik akaisomesha hii hadithi na alikuwa ankatazwa, ndiyo ikawa sababu ya kupigwa. Na wengine wasema sababu ya kupigwa al-Imam Malik maka kama alivyoeleza al-Imam Ibn Sa'd katika at-Tabaqat al-Kubra, ma kana illa litaqdimihi Uthman ala Ali, haikuwa sababu nyingine isipokuwa alimtanguliza Uthman kuliko nani? Ali. Akapigwa al-Imam Malik. Wengine wasema alipigwa yani mboko 80, wengine wasema alipigwa zaidi ya hayo. Almuhim alipigwa, lakini kupigwa kwake akakuwa ni muhtasib. Al-Imam Malik bin Anas kama alivyosema al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti na al-Imam Az-Zarqani, aliugua siku ya Jumapili, akaugua siku 22. Aliugua siku 22 na akafa mwaka wa 179 mwezi wa Rabiul Awwal tarehe 10. Alikufa al-Imam Malik mwaka wa 179, yani ya kwamba mwezi wa Rabi' al-Awwal ndiyo alikufa imamu kama huyo, na alhamdulillah akasaliwa katika mji wa Madina na akazikwa katika mji wa Madina. Na Mtume akasema katika hadith, man mata bil Madina kuntu lahu shafi'an yawm al-qiyama, yoyote ambaye atakayekufa katika mji wa Madina, yani ya kwamba mimi nitamsufaia siku ya Kiyama. Twamaliza darasa zetu na wakati ni huu ambao hauturuhusu, lakini tutataja aqida ya Imam Malik ibn Anas kama alivyotaja mwenzangu al-Akh al-Fadhil Ustadh Abdul Aziz ya kwamba aqida ya Imam Abu Hanifa. Jana tulisema hawa maimamu wanne aqida zao zilikuwa ni aqida ya Ahlus Sunna, na tukaeleza katika mukaddima wa muhadhara jana, yani mawqif ya maimamu wanne hawa juu ya sunna, mawqif ya maimamu wanne hawa juu ya nini? Ya sunna. Hawataki mateso. Yeye asema Imam Malik, watu wanne usichukue ilmu kwao. Mtu wa kwanza al-kadhab, mtu ambaye ni mrongo, hata kama hakusema urongo katika hadithi, lakini ikiwa asema urongo wazi, mtu al-Imam Malik asema la yu'khadhu al-ilm anhu, watu wasichukue ilmu kwake. Mtu wa pili sahibu hawa, yad'u ila hawahu, jitu mubtadi' lenye manake kulingania katika mubtadi' bid'a. Al-Imam Malik miongoni mwa misimamo yake katika aqida, katika masala ya iman, asema katika masala ya iman, qala al-Imam Malik al-iman qawlun wa amal yazid wa yanqus. Iman ni qawl na amal, na yazidi iman na yapungua, ambayo hii hapana shaka ni katika aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Kwa hivyo katika i'tiqad ya ahlus sunna wal jamaa kwa Imam Malik juu ya masala ya iman amekwenda kama alivyokwenda ulamau as-salaf, amekwenda kama alivyokwenda ulamau as-salaf. Qila ayazidu wa yanqus, aliulizwa vile vile imani yazidi na yapungua, akasema al-Imam Malik qad dhakara Allah subhanahu fi ghairi ayin min al-Quran anna al-iman yazidu wa yanqus. Akasema akajibu ya kwamba Allah ametaja katika Qur'an zaidi ya aya moja. Mwazijua zile aya nini?
Za kuonyesha al-iman yazidu wa yanqus. Katika nadwa kesho nitauliza, nendeni kazitafuteni na ahadith ya kwamba iman yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siya, ambao ni katika aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Hii ndio miongoni mwa msimamo wa aqida ya Imam Malik katika masala ya iman. Amma katika masala ya Qur'an, wa kana yaqul al-Imam Qadhi Iyad, amenukulu maneno haya katika Tartibu al-Madarik, wa kana yaqul, na alikuwa akisema juu ya Qur'an, al-Qur'an kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah, wa kalamu Allah min Allah, ni maneno ya Allah kutoka kwa Allah, walaysa min Allah shay'un makhluq, wala Qur'an si makhluq, haikuumbwa. Haya ni maneno aqida ya al-Imam Malik ibn Anas katika masala ya nini ya Qur'an. Kwa hivyo aqida yake hii haikupingana na aqida ya ulama us-salaf, vitabu vya aqida ya ahlus sunna, al-Imam al-Barbahari, al-Imam Ahmad ibn Abi Zaid al-Qayrawani, yani Haiya, Raiya na Al-Lalakai na Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, vitabu vyote vya aqida ya ahlus sunna viko msimamo mmoja, havikupingana. Kwa hivyo aqida hii vile vile ni katika aqida ya ahlus sunna wal jamaa ambao ameikiri Imam Dar al-Hijra Malik ibn Anas, akasema wa man qala al-Qur'an makhluq fahuwa kafir, yoyote ambaye atasema al-Qur'an kwamba Qur'an imeumbwa atakuwa ni kafir. Atakuwa ni nani? Ni kafir. Na vile vile Abdullah ibn al-Imam Ahmad katika kitabu chake cha As-Sunna kurasa za kwanza ametaja kauli, ametaja majina ya maulama wa ahlus sunna zaidi ya 15 wenye kusema na kuhukumu ya kwamba anayesema Qur'an ni makhluq ni kafir. Haya ni maneno ambayo ameyataja al-Imam Abdullah ibn al-Imam Ahmad katika kitabu chake cha As-Sunna. Naam, akasema walladhi yaqifu ashaddu minhu, yule ambaye atakayedai ati asimama katikati, si makhluq wala nini, si ghairu makhluq, huyu ndio mbaya zaidi. Yustatab, ataambiwa atubie, wa illa dhuribat unquhu, akikataa atapigwa, atakatwa shingo yake. Hii ni aqida ya al-Imam Malik juu ya Qur'an. Aqida ya al-Imam Malik juu ya waumini kumuona Allah siku ya Kiyama, alikuwa katika msimamo gani? Amenukulu al-Imam Qadhi Iyad katika kitabu chake Tartibu al-Madarik. Kwa nini tumnukulu Qadhi Iyad? Kwa sababu Qadhi Iyad ni katika maulama wa madhhab ya Malik, na ni katika watu ambao walioandika tarehe na biography ya nani? Ya al-Imam Malik rahimahullah. Naam, wasalahu Abu Samh, alimuuliza Abu Samh al-Imam Malik, ayura Allah yawm al-qiyama, Allah ataonekana siku ya kiyama? Akasema naam, ndiyo. Khilaf ya khawarij na baadhi ya firaq waseme kwamba Allah ataonekana siku ya kiyama. Akatoa dalili katika Qur'an, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na katika aya nyingine akasema Allah, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Na mwingine katika waliomuuliza suala hili Al-Walid ibn Muslim alimuuliza juu ya hadithi zenye kuzungumza juu ya masala waumini ya kwamba watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Malik akamwambia amirruha kama jaat bila kaifa, zipitisheni na muziamini vile vilivyo, ya kwamba hakutokuwa na hijab baina ya mja na Mola nani na Mola wake siku ya Kiyama. Kila mmoja atazungumza na Mola wake biduni turjuman. Na hii ndio aqida ya nani? Ya ahlus sunna. Amirruha kama jaat, yani zipitisheni na kuziamini hadithi zenye kuzungumzia juu ya waumini kumwona Allah bila kaifa, bila ya kusema vipi. Aqida ya ahlus sunna juu ya kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, asema kama alivyopokea yani mwanachuoni katika al-Intiqa fi fadail al-a'imma ath-thalatha min al-fuqaha, qala wa kana yaqul al-Imam Malik alikuwa akisema Allahu fi as-sama, Allah yuko wapi? Mbinguni. Wa ilmuhu fi kulli makan, Na ilmu yake iko kila mahali. Na hii ndio aqida sahih ya ahlus sunna nani wal jamaa. Kwa hivyo katika masala ya Allah kuwa juu ya arshi, al-Imam Malik vile vile amekwenda katika aqida ya ahlus sunna. Bali alikuja mtu akamuuliza, ya Aba Abdullah, ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana juu ya arshi. Akamwambia kaifa istawa, alilingana vipi? Imam Malik akamjibu, al-istiwa'u minhu ma'lum, kulingana kwake kwajulikana, wal kayfu majhul, na namna yake haijulikani, Allah ajua mwenyewe. Wasualu an hadha bid'a, na suala hili kuuliza mtu ni bid'a. Wal imanu bihi wajib, na kuamini ya kwamba Allah yuko juu ya arshi ni wajib. Wa inni la adhunnuka dhalla, amwambia yule bwana, wewe naona umpotea, akhrijuhu anni, mtoeni msikitini. Huyu afanya nini? Ampotea kwa sababu ya kwenda kinyume na akida nani. Na hadithi iko ya Muawiya ibn al-Hakam alipompiga kofi yule kijakazi wake, akwamba ya Rasulullah, naona vibaya, nitakumwata huru. Mwite Mtume akasema, akiitwa akifika Mtume ampa interview, amwambia yani ya kwamba aina Allah, amwambia fi sama. Man ana? Rasulullah. Amwambia a'tiqha fa innaha mu'mina, mwate bwana huyo ni nani? Ni mu'min. Namalizia wakati waingia, yani aqida ya al-Imam Malik ibn Anas juu ya masahaba, aqida ya al-Imam Malik ibn Anas juu ya nani? Ya masahaba, ya sahaba Rasulillah. Wasuila al-Imam Malik, aliulizwa al-Imam Malik, man afdalu an-nas ba'da Rasulillah, nani bora baada ya mtume? Qala Abu Bakar, akasema ni Abu Bakar. Qila thumma man, akaulizwa baadaye nani? Umar. Thumma man, kisha nani? Uthman. Hivi ndivyo alivyokuwa na hivi ndivyo alivyojibu al-Imam yani Ahmad bin al-Imam Malik ibn Anas, kama alivyotaja al-Imam Qadhi Iyad katika Tartibu al-Madarik. Wakana yaqul, alikuwa akisema inna ahla sunna laysa lahum laqabun yu'rafuna bi, ahlu sunna hawana laqab maalum ambao wanaojulikana nao, la jahami, si jahami, wala qadari, wala si mtu ambaye ni qadari, wala rafidhi. Alafu akasema walaysa liman sabba ashabu rasulillah fil fai'i haqqun, wale wanaomtukana masahaba wa mtume hawastahiki kupata mali ya fai, hawastahiki kupata mali ya nini? Ya fai. Fai nini? Fai ni mali ambayo wanaoyapata Waislamu kutokamana kwa makafiri pasi na vita, kwa sababu Uislamu umeturuhusu sisi aina tano za mali kuchukua kwa makafiri: ghanima, fai, jizya, kharaj na nafs. Ghanima, fai, jizya, kharaj na nini? Nafs. Fai ni mali ambayo Waislamu wanaoyapata katika makafiri pasi na vita, kama walipopata kutoka kwa Mayahudi wa wapi? Wa Bani Quraidha, wakakimbia, mali waliowapa ndio yaitwa fai. Allah akaigawanya mali ile kwa watu watatu, kwa muhajirin na maansar na wengine wanaostahiki, wale ambao watakaokuja baada yao. Kwanza kabisa lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Pili kabisa walladhina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim, ambao ni maansar. Tatu walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yani mwisho kabisa Malik bin Anas imamu dar al-hijra ni mtu ambaye msimamo wake katika ahlul ahwa alikuwa akisema kama alivyopokea katika kitabu cha al-Intiqa fi fadail al-a'imma ath-thalatha min al-fuqaha, wa qala ahlul ahwa bi'sa al-qawm, watu wenye kufuata hawa na nafsi zao ni watu wabaya sana, watu wabaya, la yusallamu alayhi, hawastahiki kupewa salamu. Jitu sahibu hawa lenye kufuata matamanio ya nafsi, anaambiwa maneno ya Qur'an, anaambiwa haki, yeye hataki, afuata matamanio ya nani? Matamanio ya nafsi yake. Al-Imam Malik ibn Anas asema la yusallamu alayhim, hawastahiki kutolewa salamu. Wa'tizaluhum, na watu kutengana nao, ahabbu ilayya, ni jambo ambalo mimi nalipenda zaidi. Na moja katika maneno ambayo alikuwa akiyasema katika mashairi akisema khairu umuri ad-din ma kana sunnatan wa sharru al-umuri al-muhdathat al-bada'i. Mambo mema ni yale katika dini ni yale ambayo yenye kuwafikiana na sunna, na mabaya ni yale ambayo yenye kuzuiliwa katika sunna. Ayuha al-ahibba, ahbab al-kiram, haya ndio Allah subhanahu wa ta'ala aloniafikia mimi katika kuyaandaa na kuyazungumza katika dora hii adhima juu ya masala aqidatu al-Imam Malik ibn Anas, imam dar al-Hijra, na tarajia kwamba tutakuwa tumefaidika na lolote ambalo la sawa fa min Allah, na lolote ambalo la kuteleza ni taksir kutoka kwangu mimi, wa astaghfirullah alazim min dhalik insha Allah. Tutakomea hapa insha Allah, tutarajia kwamba na mengine yatakayoendelea baada ya kikao hichi yatakuwa ni ambayo yenye faida na ilmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Shukran ala husni istima'ikum, wassalamu alaykum.